Ambaye anasujudu sana na amejulikana vile vile kwa jina la Dhulqarnat, kwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa ana alama ya sijda juu ya uso wake. Yote haya yanatuonesha yeye alikuwa ni mtu wa aina gani. Lakini majina haya kupewa wakati mwingine hututoa kwenye sifa zake alizokuwa nazo, tukashikilia sifa hii ya ibada. Kwa hivyo tukawa hatujui mambo mengine aliyokuwa akiyafanya, kwa sababu tumeshughulika sana na sifa zake upande wa ibada. Yeye ndiye alikuwa amebakia katika wanaume wa katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Karbala, na kubakia kwake bila shaka ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati ule Mwenyezi Mungu ana mbinu zake nyingi anayofanya mambo. Sisi binadamu wakati mwingine tukashindwa kuelewa. Mungu akafanya jambo, sisi tukaona ni shari, kumbe ni kheri, au akafanya jambo sisi tukaona ni kheri, kumbe ni shari. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, huenda mkachukia jambo, kumbe ni kheri yenu. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkapenda jambo, kumbe ni shari yenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua, nyinyi hamjui. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maktal ya Imam Hussein alayhi salam waliuliwa wanaume wote, akabakia Imam Zainul Abidin, kwa kuwa siku ile yeye alikuwa ni mgonjwa. Na hili latimiza yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mapema sana wakati wa uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya watu walimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiliwa na mzee wake Ibrahim kwamba kizazi cha Mtume kimesindika, yani kimekatika. Mtume hana tena kitu cha kuendeleza ukoo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mwenyezi Mungu kumwambia yule aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kizazi chake kimekatika, kwamba yeye kizazi chake ndicho ambacho kitakatika, lakini cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitaendelea. Kwa hivyo lau Imam Zainul Abidin katika Karbala asingekuwa mgonjwa na akaingia katika vita na kama wenzake akauliwa shahidi, pengepatikana wapi kuendeleza kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kauthar lingekuwa halikutimia, Qur'ani ingalikuwa imesema neno kisha halikuwa. Kwa hivyo kuna ibra kubwa, kuna mazingatio makubwa hapa. Kwa nini Imam Zainul Abidin alibaki? Wakati mmoja Mombasa kulikuwa na mashindano Kizazi cha Mtume chote kilitoweka katika Karbala. Kwa hivyo masharifu hao watoka wapi? Sasa nikawaambia jamaa, nikawaambia mimi naamini kwamba masharifu wako, na sio hivyo tu, naamini na anayesema masharifu hawako basi ni kafiri. Jamaa wote wakashangaa pale, wakaruka, oh, wewe umepita mpaka sasa, mtu akisema masharifu hakuna ni kafiri. Nikamwambia naam, mimi ndio imani yangu. Ukikataa kwamba wako masharifu, wewe ni kafiri. Ukaniuliza kwa hoja gani? Nikamwambia kwa hoja hii, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sasa nieleze wewe kwamba ikiwa masharifu hawako, ina maana kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakiko. Sasa haya maneno ya Mungu kusema kwamba kizazi cha Bwana Mtume hakimaliziki utayaweka wapi? Kwa hivyo wewe kwa kusema hakuna masharifu wakanusha Qur'ani, na mtu anayekanusha Qur'ani ni kafir. Kwa hivyo Imam Zainul Abidin alihifadhika katika vita vya Karbala ili litimie neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lililomo katika Suratul Kauthar, na vile vile litimie lile neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba yeye anatuachia sisi vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na itrati ahla baiti. Sasa kama ilikuwa Imam Zainul Abidin hakupatikana na waliofuatia hawakupatikana, ile kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba ametuachia vizito viwili, itrati ahla baiti, tungewapata wapi? Kwa hivyo katika kunusurika Imam Zainul Abidin katika vita vya Karbala ilikuwa ni kutimiza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa nimesema kwamba mara nyingi tunapozungumza habari ya Imam Zainul Abidin tunafikiri sana upande wa ibada zake. Ni sawa tufikirie upande huo, lakini Imam ni imamu, ameletwa kutuongoza sisi katika nyanja mbalimbali, na moja katika nyanja ambazo tukikutana katika siku kama hii inayotaka tujikumbushe ni pale ambapo twaona jinsi gani Imam Zainul Abidin alivyokuwa ameshughulika na umma, yani ihtimamu yake, concern yake na umma. Mtu mtukufu kama yeye ikawa atatoka usiku usiku abebe watu vyakula na awapelekee majumbani mwao bila ya yeye kujitambulisha kwamba yeye ni Imam Zainul Abidin. Watu watakuja jua baada ya kufariki dunia, walipoona sasa hawapati tena ile misaada, ndio wakajua kwamba aliyekuwa akituletea alikuwa ni fulani. Alikuwa na mtoto wa ammi yake ambaye alimpelekea msaada. Yule akatokwa na maneno, kwa sababu imamu alikuwa amejifunika, akamwambia ahsanta kuletea msaada, lakini Ali Zainul Abidin mi hanikumbuki, haniletei kitu. Imamu hakujibu kitu, alinyamaza mpaka alipokufa imamu, ndio akaona ule msaada umekoma, ndio akajua kwamba kumbe aliyekuwa akiniletea msaada ni Imam Zainul Abidin. Imam Zainul Abidin ameshughulika na kuwatafuta wanyonge, watumwa na wajakazi, akiwanunua ili kuwaacha huru.
Sasa hizi ni katika sifa za Imam Zainul Abideen ambazo tunapokaa kuzungumza kuzaliwa kwake, sisi kama wafuasi wa Imam Zainul Abideen yataka tufikirie katika uwanja huu sisi tumemuiga kadri gani? Sisi Mashia kweli twafanya kama alivyokuwa akifanya Imam Zainul Abideen, na twafanya kama inavyotakikana kufanywa na mafunzo ya Imam Zainul Abideen. Imam Ali alayhi salam anatuambia, usikum bitaqwa Allah wa nadhmi umuri, na kuhusieni nyinyi mumuogope Mwenyezi Mungu na muyaratibu mambo yenu, muorganize your affairs. Sasa moja katika nguvu kubwa ambayo madhhabu Ahlul Bait wanayo ni hiki kitu ambacho chaitwa sadaka na khums. Hii ni silaha kubwa, lakini mpaka sasa hivi hatujaitumia vile ilivyokusudiwa kutumiwa katika dini ya Kiislamu, kwa sababu imekosa organization. Jambo la kwanza ambalo Shia yataka alielewe vizuri ni kwamba mali yake yanapotoka khums, ile khums si mali yake yeye. Yule mwenye pesa anayetoa khums, zile sio tena mali yake, zile ni mali za wale ambao wamewekewa zile khums. Sasa tukiangalia leo ulimwengu mzima, Mashia peke yao katika madhhabi ya Kiislamu ndio wanaotoa khums, madhehebu mengine yote hawatoi, japokuwa imo katika Qur'ani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika uhai wake hakuiondoa. Lakini leo ukiangalia katika nchi zetu hizi, tungekuwa tufuate hatua za Imam Zainul Abideen kwa kukaa kama ndugu na kuelewana na kushirikiana, ikawa tuweza kuziorganize na kuziregulate khums zetu, leo tungeweza kusaidia binadamu kadri gani, na tungeweza kusaidia watu kuelewa madhhabu Ahlul Bait kadri gani. Leo muangalie Aga Khan, ni zaidi ya rais wa nchi yoyote kwa sababu ya social services zake, ambapo sisi ni amri watuingie katika social service. Imam Zainul Abideen ni huyu, yeye mwenyewe akitoka kwa kiasi chake kwa siku zile ni social service aliyokuwa akiifanya, akitoka akiwapatia watu uhuru. Sasa sisi leo tuko katika wakati wa kisasa, sidhani kwamba ni sawa kuzitoa khumsi zetu ovyo ovyo ikawa hazina mipango za lenga kuleta matokeo gani. Kwa hiyo ni muhimu tuangalie social services tutakazozifanya Katika nchi kama Tanzania mathalan, watu waangalie wangeweza kufanya mambo mangapi katika sehemu ya Imam, nchi ambayo haina madispensary, nchi ambayo haina maji, nchi ambayo haina mipango yoyote ya kimaendeleo ambayo yametosheleza watu, na nchi ambayo ina majority ya Waislamu. Sasa tunapokumbuka mazazi ya Imam Zainul Abideen, lazima tukae tuangalie ni mafunzo gani ambayo tuyapata katika maisha yake. Hilo ni kwa upande wa service katika mambo ya kijamii. Jambo jingine ambalo ndiyo msingi wa nguvu za Imam Zainul Abideen alayhi salam ni ule mtazamo wake wa maisha. Amepata daraja hiyo kwa sababu ya mtazamo wake wa maisha, na sisi kama wafuasi wake yataka tufuate mtazamo ule. Uislamu, ukisoma history ya Uislamu utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika miaka 23, miaka 13 ya kwanza alikuwa ajenga nafsi ya Muislamu, kwa sababu success yako na failure yako inategemea umeitayarisha nafsi yako kadri gani. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 13 kabla hajaleta sharia za ndoa, za talaka, za zaka, za saumu, hizi zimekuja miaka 10 ya mwisho. Lakini mwanzo kabisa amempa msimamo Muislamu, amempa na mtazamo, akajenga msingi wa tauhid kwamba wewe wafanya jambo kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu peke yake, si kwa sababu nyingine. Kwa sababu Qur'ani yakwambia kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Maisha yako yote, swala zako zote, ibada zako zote, hata kifo chako lazima kiwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenyewe pia hujimiliki, wamilikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu lazima awe na mtazamo huo. Anapokuwa na mtazamo huo, ndipo kila analolifanya anafikiria radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hakika sisi tunawalisha nyinyi kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, hatutaki kwenu ninyi malipo yoyote wala shukurani yoyote. Sasa Muislamu anafunzwa thamani yake iko katika utu wake, thamani yake iko katika kadri gani ameitakasa nafsi yake. Wakati mmoja yeye Imam Zainul Abideen alikuwa anasoma dua. Katika dua ile aliyokuwa akisoma, akawa analialia kwa Mwenyezi Mungu na kuomba samaha na kufadhaika. Bwana mmoja anaitwa Taus aliyekuwa hapo karibu amwambia, ma hadha aljaza walfaza, nini hii wasiwasi ulionao Imam? Mtu kama wewe ambaye huna taabu yoyote, umeshahakikishiwa kila la kheri kesho akhira. Sasa nini hii kubabaika babaika na kulialia na kuomba madua dua haya, kumwomba Mwenyezi Mungu samahani?
Imam Zainul Abideen akamjibu, hayhat hayhat ya Tawus, da'anni haditha abi wa ummi wa jaddi, khalaqa Allahu aljannata liman ata'ahu wa ahsan walau kana abdan habashiyya wa khalaqa an-nara liman asahu walau kana sayyidan qurashiyya. Ama sami'ta qawlahu ta'ala fa idha nufikha fi as-sur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Imam Sajjad akamjibu yule bwana kwamba wacha kunizungumzia habari ya babangu na mamangu na babu yangu. Anaijibu hivi Imam Zainul Abideen, anamwambia Tawus, Mwenyezi Mungu ameumba pepo kwa mwenye kumtii na kutenda mambo mazuri, hata kama ni mtumwa wa Kihabashi, na ameumba moto kwa mwenye kumwasi hata kama ni bwana wa Kikureishi. Wewe hukusoma neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha nufikha fi suri, itakapopigwa parapanda, fala ansaba bainahum yawmaidhin, nasabu baina yao siku hiyo haitakuweko, wala yatasaalun, wala hawataulizana. Sasa mtu Muislamu katika mafunzo ya Imam Zainul Abideen akalishika hili peke yake la kujua kwamba wewe kama mu'min unakwenda kwa mujibu wa amali zako, si kwa nasabu yako, kwa wewe ni mtoto wa nani, kwa sababu kesho akhera vitu hivi ambavyo wavitumia leo duniani kujipia ubora havifanyi kazi kesho. Ikifika siku ile, wale wote ambao umewategemea hapa duniani, ndugu, baba, mama, siku ile wewe utajiepusha nao. Qur'ani yatuambia, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake atamkimbia, wa sahibatihi wa banihi, na mke wake na watoto wake pia atawakimbia. Angalia wote wale vipenzi ambapo wewe hapa duniani uko tayari kutoa chochote uwaokoe, kesho wewe utawakimbia wote hao. Baba utamkimbia, mama utamkimbia, ndugu utamkimbia, mke utamkimbia, watoto wako utawakimbia. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hiyo ana lake mwenyewe la kumshughulisha. Sasa kitu kitakachokuokoa wewe ni zile amali zako, amali zako utakavyozifanya. Sasa Imam Sajjad hapa atilia mkazo kwamba kama wataka kuokoka wewe ni kujiokoa kwa amali. Fastabiqul khairat, shindaneni katika kufanya kheri. Lakini kheri yoyote unayoifanya ni muhimu usiifanye kwa kutaraji kusifiwa au kwa kutaraji kupewa shukurani, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema ukifanya mambo hapa duniani kwa ajili ya kutaka ushukuriwe au usifiwe, wewe fikra yako ni kwamba nimefanya kheri hii, kwa hivyo mimi nitalipwa kesho akhera.
Ukipewa kitabu chako, Mwenyezi Mungu kila mtu atampa kitabu chake. Iqra kitabak kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, soma mwenyewe kitabu chako wewe mwenyewe leo ni accountant wa nafsi yako. Kwa hivyo fanya hesabu wewe mwenyewe. Sasa ukipewa kitabu, yale mambo ambayo uliyafanya ya kheri ambayo watazamia kupata hisabu yake pale, utayakuta hayamo, hamna. Sasa utamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Allah, vipi mimi nilifanya kitu fulani, nilisaidia maskini kadhaa wa kadhaa Dar es Salaam, nilichimba visima kadhaa wa kadhaa Tanzania, nilifanya hivi, nilifanya hivi, mbona sioni katika hisabu hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza, ulinifanyia mimi? Ah, ndio bwana, nilikufanyia wewe. Sema ulivyonifanyia mimi vyote viko hapa. Utaviona vingine ambavyo ulivifanya fanya wewe mwenyewe, utaviona viko, lakini hivyo ambavyo haviko hapa hukunifanyia mimi. Wewe ulifanya watu wakusifu, na watu walikusifu Dar es Salaam, walikuwa wasema hakuna kibla kama yako. Kwa hivyo umeshapata lile ulilokuwa ukilitaka. Kwangu kwa hutaki kitu, umetaka kwa binadamu wenzako, wamekusifu, wamekupa shukurani, wamekutetemekea, wamekuogopa, yote umepata. Kwa hivyo kwangu hakuna kitu. Kwa hivyo sasa mafunzo ya Imam Sajjad yatufundisha kwamba tujaribu kuzitakasa nafsi zetu, tufanye mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama hufanyi mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utajiletea depression. Kama wewe wafanya mambo kwa ajili ya watu wakusifu, wakutukuze, utakuta kila ukikuta watu hawakusifu wewe ya kuudhi, kila ukikuta watu hawakushukuru wewe ya kuudhi. Sasa utakuwa umefanya jambo la kheri, lakini umejiletea wewe mwenyewe depression, ambapo ungekuwa umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ungekuwa huna wasiwasi, kwa sababu yule aliyekufanyia uliyemfanyia ulimfanyia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile ni kheri yako mwenyewe ambayo umejiwekea kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya ndiyo mafunzo ambayo atufundisha Imam Zainul Abideen na kutuambia kwamba haiangaliwi kabila, haiangaliwi nasabu. Babako ana amali yake na wewe mwenyewe una amali yako, mamako ana amali yake na wewe mwenyewe una amali yako. Kila mtu ana amali yake, na rekodi iliyowekwa na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu yako wewe mwenyewe individually. Kwa hivyo kukaa wewe ukajifakhri kwa nasabu, Uislamu haukuweka nasabu. Jana tulizungumza kwamba ufunguo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ufunguo wa kuondoa distinction zote, na lau Waislamu tungekuwa tumeiamini la ilaha illa Allah kikweli kweli, tungekuwa mbali kama walivyokuwa Waislamu wa nyuma mbali. Sisi leo alhamdulillah twafanya maibada yetu, lakini bado jahilia imetuzidi nguvu. Kila mmoja ajinasibu yeye mwenyewe vile alivyo, na kila mmoja amejiwekea vipimo vyake mwenyewe vya kujitukuzia, ameacha vipimo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum.
Ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumba nyinyi wanaume na wanawake. Wajaalnakum shuuban wa qabaila, tukawafanya nyinyi mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Litaarafu, mpate kujuana. Hatukuwaumba nyinyi mataifa mbalimbali ili taifa moja liseme ndilo bora kuliko taifa jingine, au kabila moja iwe ni bora kuliko nyingine. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi rangi mbalimbali, sura mbalimbali, nchi mbalimbali, kwa sababu ya kuondoa ile monotony. Tungekuwa sisi sote rangi moja, sote sura namna moja, ile variety ingekosekana katika maisha. Na kama vile ambavyo leo tukiangalia bustani tukakuta maua rangi mbalimbali tukatafarai, ndio vile vile Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi sura mbalimbali, tabia mbalimbali, rangi mbalimbali, lugha mbalimbali. Hizi zote hazikuwekwa ili mmoja ajione bora kuliko mwenzake. Mwenyezi Mungu asema sababu ya kufanya hivyo litaarafu, upate kujuana. Ni kama labels tu, umeweka chupa rangi moja, sasa huijui ipi ni ipi, ikawekwa ma labels yake. Sasa wewe kuitwa Muhindi, kuitwa Mwafrika, kuitwa Mwarabu, kuitwa Mzungu ni labels tu, lakini thamani yako wewe kama binadamu ni ile ile. Wewe ukiwa tajiri, ukiwa maskini, thamani yako ni ile ile. Wewe kama binadamu una utu wako, una heshima yako kama binadamu. Haidhuru uwe maskini wa mwisho, haidhuru uwe ni mgonjwa. Unamkuta mtu mgonjwa na upele, madonda yamemjaa, haikufanyi wewe umdharau yule kwa sababu ya ugonjwa ule. Yule ni binadamu. Haya ndiyo mafunzo ya maimamu wetu yanayotufundisha. Tukiwa na attitude kama hizo katika maisha, tutaweza kucheza ile duri yetu, tutaweza kucheza ile role yetu katika kuongoza umma wa binadamu wote, ambao ndio wajibu wa Muislamu kaekewa kuifanya kazi hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nani ambaye kitambulisho gani tunachotambulia sasa nani bora? Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ndiye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi, yule mtu ambaye yeye ndiye anayefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Na moja la msingi katika maamrisho yake ni hayo hilo la ikhlas, kwa sababu bila ikhlas amali zako zote zitapotea. Utafika kule hamna kitu, utakuwa wewe umetia, kusema umepiga wrong number, kwa sababu ukipewa kitabu chako rekodi ya mambo uliyofanya yote ambayo hayakuwa na ikhlas huyakuti. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba mbora wenu ni yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utamjua vipi anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila anayemcha Mwenyezi Mungu kikweli kweli huwezi kumjua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakase nafsi zenu. Usikae wewe ukataka kujionyesha kwamba mimi sasa ndiye mcha Mungu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayejua na nani nani muttaqi. Ndugu zetu wa Kristo wana neno la kusema kwa amekuwa saved au ameokoka. Utakuta sana ukiwa na rafiki ya Kristo aka kidogo amerudi kwa Mwenyezi Mungu, akakwambia brother, mimi sasa nimeokoka, kwa hivyo tafadhali usinipe sigareti tena, usinipe bia. Ajisifie mwenyewe kwa kuwa amekuwa saved, na kikundi chao cha wale ambao wamekuwa saved. Sasa kwa Muislamu, kila wewe ikiwa ni muttaqi, kila wewe ukiwa na takwa, Takwa yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuondoa ile kujiamini kwamba wewe ni muttaqi. Imam Zainul Abidin ni huyo, aulizwa kwa nini wewe wafanya hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiulizwa kwa nini baada ya kuwa wewe ushakuwa na garantia kuingia peponi, nini kuinuka usiku na kuswali swala za usiku, na wasiwasi gani? Sasa wale ambao wameokoka, wale ambao wamekuwa ni wacha Mwenyezi Mungu, wale huwa wao wenyewe hawajiamini kwa sababu ya ile ikhlasi yao. Sasa ni jambo muhimu sana tujifunze sisi kuzitakasa nafsi zetu, kwa sababu ulimwengu sasa umetawaliwa na sheitani kila mahali, hakuna amani tena. Kila unapopita majumba yametiwa machuma, milango ya machuma, madirisha ya machuma. Kuna watu wana pesa zimewazidi, hawajui la kuzifanyia. Kwa hivyo badala ya kusaidia binadamu wenzao, waona ni afadhali pende wakachezee kamari au wafanyie mambo mengine ambayo ya kujitoa katika shukrani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mambo kama haya ni hatari kwa ule umma unaofanya mambo kama haya, na ni wajibu watu wakumbushane, waelezane kwamba sisi kama wafuasi wa maimamu maasumin tunaposoma maisha yao, tunapoangalia sera zao, mwendo wao, tunapata mafunzo ya kwamba sisi tujijenge ndani ya nyoyo zetu. Hatua ya kwanza ya kufaulu katika maisha yako ya duniani na ya akhira ni kuwa na ikhlas. Kuwa na ikhlas ni kufanya kila kitu unachofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna consideration nyingine yoyote. Na ukifanya kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sasa watu wakakusema, wakakutukana, halikuzuii wewe kuendelea na kufanya wema ule. Imam Zainul Abidin alipokwenda yule mtoto wa ammi yake aliposema kwamba Imam Zainul Abidin mimi hantazami, hakufunua uso akamwambia ni mimi Imam Zainul Abidin naikupa. Aliendelea vile vile kumpa akiifinika, kwa sababu alikuwa ampa kwa nini? Liwajhi llah. Kama alikuwa ampa ili amsifu yeye, angesema huyu mimi nampa na bado tena anisengenya kwa kuwa mimi simsaidii. Hapa ndipo penye tofauti baina yeye wafanya lillahi au wafanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kama wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utamfanyia yoyote unayemfanyia kwa sababu ni wajibu, wamfanyia ambalo ni haki yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa fi amwalihim haqqun ma'lum, katika yale mali ambayo wewe umechuma mna haki maalum. Ukishaambiwa ni haki inakuwa si chako tena. Lisaili wal mahrum, kwa mwenye kuomba na yule ambaye yuko katika shida, destitute. Kwa hivyo sasa wewe unaponisaidia mimi kwa sababu nimekuja kukuomba, isikupitikie katika kichwa chako kwamba wewe wanifanyia mimi jamala, wanifanyia favor, kwa sababu ukianza kuwa na fikra hiyo, kesho mimi tukipishana barabarani, kama sikukuamkia litakuudhi, utakasirika, na pengine kesho, japokuwa shida yangu iko vile vile, utakuwa hunipi tena, kwa sababu wewe ulinipa ili mimi nikushukuru na mimi sikukushukuru, kwa hivyo umezuia.
Lakini kama wanipa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema ile ni haki ya mimi ambaye sina, ambaye wewe kakupa kingi zaidi ya mahitaji yako, pale ungekuwa wewe wajua kwa kuwa huyu mimi nimempa ni haki yake. Sasa akiniamkia asiniamkie, kwangu mimi chafanya wajibu wangu. Hivi ndivyo ambavyo Muislamu ataka awe na msimamo katika maisha yetu, tukitambua kwamba sisi hapa duniani twapita tu, mambo yote yatakuwako kesho akhira. Na akhira tujue kwamba kila tunalolifanya hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarekodi. Zamani watu walikuwa wakiona shida kuamini mamilioni ya watu, billions na billions za watu, Mungu atarekodi vipi? Lakini alhamdulillah tumekaa mpaka wakati huu wa sasa ambapo watu wameona makompyuta, wameona microfiche, kwa kuwa library paweza kuchukuliwa vitabu chungu nzima, mamia kwa maelfu ya vitabu, na ikatiwa katika kifilmu kidogo tu namna hii. Kwa hiyo sasa sidhani kama ni vigumu kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu aweza kuweka rekodi ikiwa binadamu aweza kuunda vyombo vya kukusanya habari nyingi kabisa katika kifilmu kidogo kama hiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atashindwa vipi? Kwa hiyo tutapaa kitabu, kila mmoja atapaa kitabu chake, na hakuna kusema kwamba ikiwa sijui kusoma. Utajua kusoma. Katika traffic signs, wewe ukienda Uchina hujui Kichina, lakini utajua kuendesha gari. Umewekewa alama ambazo zitakujulisha na utaelewa bila kwa wajua Kichina. Kwa hivyo ni lugha ambazo Mwenyezi Mungu vile vile naye atakuwekea lugha ambayo utapewa kitabu chako usome wewe mwenyewe na useme wewe mwenyewe, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Wewe mwenyewe ukipata utakuwa shocked yale mambo ambayo yamewekwa kwenye rekodi, mengine umeshayasahau. Wewe mwenyewe uulize kitabu hiki kina nini? Hakikuacha dogo wala kubwa, yote yamo. Lile jambo ambalo wewe ulikuwa umeona umefanya peke yako, Mwenyezi Mungu shakwambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Huna kitu wewe utakachosema ambacho Mwenyezi Mungu hajui. Huna fikra utakaofikiri ambayo Mwenyezi Mungu hajui. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Kuna mambo ambayo wewe mwenyewe hujui kama unayo, yamo katika subconscious mind yako, Mwenyezi Mungu ayajua kabla hujayatoa. Kwa hiyo hakuna njia ya kumwepuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa funzo tunalopata kwa Imam Sajjad ni kwamba sisi tujitahidi kadri tunavyoweza, tutakase nyoyo zetu, tuwe na ikhlas. Ikhlas ndio ufunguo wa kufaulu kwetu katika ulimwengu huu na ulimwengu unaokuja. Ukifanya ikhlas, huna dhara yoyote na mtu yoyote, kwa sababu kama asemavyo, nzi hutaga pale penye uchafu. Sasa na wewe ikiwa roho yako umesafisha, hata uadui ukifanyiwa, kwa sababu wewe huna uadui ndani ya moyo wako, uadui haukupati. Na ukikupata, jiulize wewe mwenyewe, wapi umeanguka. Sasa ndio Imam Zainul Abideen akamwambia Tawus, wewe usinitajie habari ya babangu na mamangu na babu yangu na nani. Fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Itakapopigwa parapanda, itakapopulizwa parapanda ile trumpet, fala ansaba bainahum yawmaidhin, nasabu hakuna tena siku hiyo, hakuna baba, hakuna mama, hakuna.
Yangu kwa ikhlas niendeshe kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki tuweze kufuata nyayo za maimamu wetu, tuweze kusimama nao kesho mbele za Mwenyezi Mungu tukiwa na furaha kwamba tumefuata kila walilotufundisha,